Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumatatu ya Mei 23 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Mzunguko wa 26 wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League unatarajiwa kuendelea leo kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo vinara wa ligi hiyo klabu ya Yanga wataendelea kusaka alama 4 za kutawazwa kuwa mabingwa msimu huu kwa kucheza na klabu ya Biashara United kwenye dimba ya CCM Kirumba majira ya saa 10 kamili jioni, huku Dodoma Jiji wakiwakaribisha klabu ya Namungo kwenye dimba ya CCM Jamhuri mkoani Dodoma majira ya saa 1 kamili usiku. Matokeo ya hapo jana, mabingwa watetezi klabu ya Simba ilibanwa na Geita Gold kwenye dimba la CCM Kirumba kwa sare ya bao 1-1, huko nyota George Enoch Mpole akifunga bao lake la 14 na kumpiku nyota Fiston Kalala Mayele mwenye mabao 13 kutoka klabu ya soka ya Yanga. Klabu ya AC Milan Rossoneri imetwaa ubingwa ligi kuu nchini Italia Serie A maarufu kama Scudetto baada ya kupita kwa miaka 11 na kuwa ubingwa wao 19 chini ya mwalimu Stefano Pioli baada ya kuwalaza klabu ya Sassuolo kwa kichapo cha magoli 3-0 na sasa kufikisha alama 86 kwenye michezo 38 walioicheza msimu huu. Nyota Zlatan Ibrahimovic alitoa ubingwa wa mwisho msimu 2010-11 na sasa ametoa tena akiwa na umri wa miaka 40. Ila kiungo Daniel Maldini ameingia kwenye rekodi ya kutoa ubingwa wa Scudetto kama alivyotoa baba yake mzazi Paolo Cesar Maldini mara 7 ndani ya viunga vya San Siro, huku akiweka rekodi kama babu yake mzee Cesar Maldini, yeye alitoa ubingwa wa Scudetto mara 4. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu wa swali letu la Ijumaa lililouliza timu ngapi za Afrika zimefika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe dunia? Jibu ni kwamba ni timu tatu pekee zimefika hatua ya robo fainali ya kombe dunia, Cameroon wakiwa wa kwanza mwaka 1990, Senegal Simba wa Teranga walifika hatua ya robo fainali mwaka 2002 na Ghana Black Star walifika hatua ya robo fainali mwaka 2010 nchini Afrika ya Kusini. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza timu ya taifa ya Brazil maarufu kama Selecao mara ya mwisho kutoa ubingwa wa kombe la dunia ilikuwa mwaka gani na walimfunga timu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo, ila nikukumbushe tu Coca-Cola wanakuletea kombe la dunia halisi jijini Dar es Salaam kupitia FIFA World Cup Trophy Tour, ambapo wote tutakutana Juni mosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe mtazamaji ndiye mshiriki mkuu katika kupiga nalo picha na kuandika historia katika maisha yako, huku kwenda kuliona kombe hilo ni bure uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka tunazo tiketi 100 za VIP ambazo unaweza kujishindia tiketi kupitia EA Radio pamoja na EATV. Endelea kusikiliza na kutazama Tinga namba 1 kwa vijana. Kumbuka kupiga picha kwenye mabango na vituo vyenye lebo ya ziara kombe dunia linakuja, kisha kuweka hashtag ya kombe la dunia linakuja na Coca-Cola, bila kusahau kutag East Africa TV na EA Radio sambamba na Coca-Cola Tanzania. Tuendelee na dondoo kimataifa. Mchezo wa tatu wa fainali ya ligi ya kikapu nchini Marekani NBA ukanda wa magharibi umepigwa mapema leo alfajiri na kushuhudia timu ya Golden State Warriors wakiwalaza Dallas Mavericks kwa alama 109 dhidi ya alama 100 na sasa kufanya matokeo kuwa 3-0 kwenye michezo mitatu iliyochezwa mpaka sasa kati ya michezo 7, huko Golden wakiongoza. Nyota Golden State Warriors Steph Curry alifunga alama 31 akitoa pasi za usaidizi wa mabao yani assist mara 11 na kuchukua rebounds mara 5, huku mwenzie Andrew Wiggins akifunga alama 27 akichukua rebounds mara 11 na kutoa assist mara 3, ilhali licha ya nyota wa Dallas Luka Doncic kufunga alama 40 na kuchukua rebounds mara 11 na kutoa pasi za usaidizi wa mabao mara 3 hazikuwasaidia Dallas kuchomoza na ushindi, huku mchezo unaofuata ukitarajiwa kuchezwa siku ya alfajiri ya Jumatano majira ya saa 10 kamili za alfajiri. Kocha wa Manchester City Jose Pep Guardiola amesema ubingwa wa EPL waliotoa msimu huu utabaki kuwa kihistoria kwa wachezaji na timu hiyo kuingia katika vitabu vya kumbukumbu vya baba hao wa Etihad. City wametoa ubingwa wao wa 4 ndani ya misimu mitano, huku ukiwa ni ubingwa wake wa 11 ndani ya miaka 6 kwa Jose Pep Guardiola akiwa na babe hao wa jiji la Manchester. Ilhal Pep amesema sisi ni wakongwe, tutabaki tukikumbukwa kwa hili tulilofanya, kwani tulichokipata ni kitu kigumu mtu kufanya.
Sir Alex Ferguson alifanya hivyo ndani ya Manchester United miaka ya nyuma kama mara mbili au tatu, na sasa naona fahari kwa hilo, nasi ni miongoni mwa sehemu ya historia, amesema Pep, ambaye timu yake ilitoka nyuma kwa magoli 2-0 na kushinda kwa jumla mabao 3-2 dhidi ya klabu ya Aston Villa inayofundishwa na mkufunzi Steven Gerrard. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya EA Radio Fantasy League.
Hatimaye bingwa wa msimu wa East Africa Radio Fantasy League 2021-2022 amepatikana. Si mwingine ni Moody J, timu yake inaitwa Mguu wa Ngamia. Point 2661 zinamfanya achukue nusu milioni shilingi 500,000 na zawadi nyingine kutoka DStv Tanzania. Stuart Hawet alichuana lakini amekuwa mshindi wa pili wa msimu, anastahili kupata shilingi 300,000, lakini Barak Michael yeye ni mshindi wa tatu, anastahili kupata shilingi 200,000 na zawadi nyingine kutoka DStv Tanzania. Kama umesikia hayo majina, aidha ni wewe au unawafahamu, wafikishie ujumbe, waambie watembelee makao makuu ya EATV Light Industrial Area Mikocheni, Dar es Salaam kwa ajili ya kukusanya zawadi zao. Is A Radio Fantasy League imedhaminiwa na DStv Tanzania.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la van_msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.